Mimi naitwa Sudi Ayub Chamshama, ni mtoto wa mzee Ayub Chamshama, na mzee amefariki jana asubuhi nchini India, na tumewasili leo kutokea India kutoka kwenye matibabu. Na taratibu za mazishi ni kwamba tutaaga hapa siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi huu wa 8, na maziko atakuwa siku ya Jumanne tarehe 15 Lushoto, Tanga.
Na pengine watu wangependa kufahamu nini ambacho kilikuwa kinamsumbua, lakini pia na historia yake kwenye masuala ya michezo hapa nchini Tanzania.
Mzee alipata stroke miaka miwili iliyopita, amekuwa akipambana nayo kurejea katika hali yake. Kwa hiyo mpaka amefariki alikuwa na stroke ambayo ilikuwa inamsumbua. Na kwa upande wa michezo, mzee amekuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club, amekuwa makamu mwenyekiti toka miaka 80 na miaka 2000 akawa mwenyekiti wa Simba. Vile vile amewahi kuwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Temeke mwaka 2007. Vile vile amekuwa mkurugenzi mkuu wa Tanzania Tea Blenders, kiwanda cha maji na chai, ambapo alifanya kazi kwa miaka zaidi ya 40 mpaka alipostaafu mwaka 99. Ratiba ya mazishi kwamba mwili wa marehemu utawasili hapa asubuhi kutokea Lugalo, utapelekwa Maamuru kwa ajili ya kuandaliwa na utafika hapa nyumbani kwenye saa 4, na tutaaga hapa saa 7, saa 8, na tutarajia kuondoka saa 9 alasiri kuelekea Lushoto kwa ajili ya mazishi. Na msiba utakuwa Lushoto katika kijiji cha Ngulwi ambako alizaliwa, na hivyo msiba utakuwa kwa siku ya Jumanne.
Kwa wapenzi wa klabu ya soka ya Simba na wapenzi wa michezo kwa ujumla, unawaambia nini kuhusiana na hazina ambayo wameipoteza kwenye masuala ya michezo?
Mzee alikuwa mpenzi, mshabiki wa Simba, alipenda sana Simba. Hata ambapo alikuwa anaumwa hakuacha kuangalia Simba na hakuacha kuifuatilia. Na alipenda mno timu yake Simba ambayo alitumikia kwa moyo wake wa dhati, na mimi nikiwa moja shuhuda wa jinsi alivyokuwa akipenda. Wanafahamu hata uongozi wa mzee wangu alifunga Yanga mara zote mtani wake wa jadi. Kwa hiyo hilo nadhani wana Simba watakumbuka katika kipindi cha uongozi wake ni kwamba aliweza kufunga Yanga mara zote alipokutana naye kipindi cha uongozi wake.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.